Ona, tuimbe, tuombe alafu tuende. Ni wa toa kofia, ni wa neema. Mungu Baba ni wa neema kubwa, ni wa neema. Vivi usiende mahali.
Siendi.
Mungu Baba ni wa neema kubwa, ni wa neema.
Vivian imba.
Mungu Baba ni wa neema kubwa, ni wa neema. Mungu Baba ni wa neema kubwa. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana, kama wewe Baba.
Kama wewe Bwana,
Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine. Kioko, acha kuzunguka kuja simama hapa. Ni wa wewe bo, kama wewe Bwana, kama wewe Baba, kama wewe Bwana.
kama wewe Bwana, kama wewe,
Baba, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
kama wewe Bwana,
Baba, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
kama wewe Bwana,
Baba, kama wewe Bwana.
kama wewe Bwana,
Oh, kama wewe Bwana.
kama wewe Bwana,
Baba, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
kama wewe Bwana,
Baba, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
kama wewe Bwana,
Baba, kama wewe Bwana.
kama wewe Bwana, kama wewe Bwana,
Baba, kama wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana,
Shikilia imani tuende kwa maombi. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni
Ni Baba, katika jina la Yesu mfalme wa amani, nakuja mbele zako siku ya leo nikiwa na imani ya kuwa Mwenyezi Mungu utatuonesha barabara kwa sababu wewe ni Mwokozi Jehova.
wewe Bwana. Asante Yesu kwa ajili ya upendo wako mfalme Mungu wangu. Tazama Mungu, twakuomba utuongoze mfalme Mungu, ukatuoneshe njia mfalme wa majeshi.
Angalia umetuongoza kutoka safarini, kutoka Nairobi Jehova, mpaka tumefika mahala hapa Jehova.
Kwa imani Mungu wangu, tuongoze mfalme, tuongoze mfalme wa majeshi, tuongoze mfalme wa majeshi, tuongoze mfalme wa majeshi.
Si kwa uwepo wa binadamu ila ni kwa uwepo wako Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru tukisema na asante. Asante Jehova kwa kutufikisha mahala hapa Jehova, ile tunahitaji msaada wako siku ya leo.
Imani ya Yesu katuongoze mfalme, ukatuongoze maana Mungu mwenye uwezo mfalme.
Tunahitaji msaada wako muda wa saa hii kwa sababu Jehova tumefika mahala hapa hata tujui mahala hapa tunaenda.
Tuma malaika wako mfalme akatuongoze Mungu wangu. Tuma malaika wako mfalme Mungu wangu, o Mungu wangu kwa imani mfalme.
Kashuka malaika, tuma malaika wako Jehova ile katuonesha barabara Jehova, katuonesha njia ambayo tutaweza kuifuata Jehova, tukaweza kumfikisha Vivian kwao salama, kwa sababu si kwa mapendo yetu Jehova, ila mapendo ya shetani.
Tenda mfalme wa majeshi, Mungu tuonekanie mfalme. Ukatuondolea Mungu wangu mipango yote ya yule mwovu shetani. Tazama Mungu wangu, kama kuna yule ambaye anapanga mfalme Mungu wangu mitego mfalme, ili Mungu wangu tukatumbukia katika ile mitego mfalme.
Shetani muovu, mtu mchafu ambaye hakutaka maisha ya watu waendelee, Jehova hataki kufika mahali kwa kina Vivian. Anakuja kutuongoza na kutusumbua katika maombi Jehova, anakuja kutugharamia, anakuja kutusumbua hata tuweze fika mahali kwa nyumbani kwa kina Vivian Jehova.
Tuomba Mungu wangu ushinde kwa jina la Yesu. Tunajua Mungu kuna wale ambao hawataki Vivian afike manyumbani kwao. Najua Mungu wangu kuna maroho ambayo hawataki Vivian afike mahali pao Mungu wangu, ili waweze kumtumia mfalme.
Shetani muovu tunamkemea siku ya leo katika jina la Yesu, aweze kwenda kuzimu, aende kuzimu katika jina la Yesu, akatuachilie tukafungua barabara, katufungulie barabara kwa Jehova, kwa sababu wewe ni Bwana, katuinue kwa sababu wewe ni Jehova.
Lakini hiyo roho tunaiombea ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Ishindwe kwa jina la Yesu Kristo, usikuwe na uwezo wa mfalme Mungu wangu.
Tunakushukuru tukisema na asante.
Kwa imani Mungu ukatuwezeshe mfalme, ukamfungue Vivian mawazo mfalme, fungua Vivian mawazo.
Asante Jehova kwa sababu wewe ni Mwokozi. Asante kwa kutuinua kwa sababu wewe ni Bwana. Kambariki Vivian Jehova, kabariki familia yake mahali ambapo iko Jehova.
Fungua Vivian mawazo Mungu wangu, aweze kukumbuka kwa manyumbani mfalme.
Wakati ambapo tutaipata Jehova, tutakushukuru tukisema na asante. Asante Jehova kwa sababu wewe ni Mwokozi.
Kwa imani Mungu mwaminifu ukaweze kutenda mfalme.
Asante Jehova kwa sababu wewe ni mwema.
Kwa imani Mungu wangu katume mwangaza wako Mungu wangu, katume mwangaza wako mfalme, Mungu wa majeshi.
Asante Jehova kwa sababu umetuinua. Asante Jehova kwa kutufikisha mahali hapa Jehova. Tunakushukuru tukisema na asante. Asante Jehova kwa kutuonyesha barabara kwa sababu wewe ni Bwana.
Kwa imani mfalme kuwa unaweza mfalme.
Tunakuinua tukisema ni asante.
Tuongoze mfalme wa majeshi Mungu wangu.
Asante Jehova kwa sababu wewe ni Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova.
Usikubali tuaibike mfalme, usikubali tupotolewe Murang'a Mungu wangu, usikubali Mungu wangu tuhangaikie huko mfalme.
Tunakuhitaji siku ya leo kwa sababu wewe ni Bwana. Tunakuinua kwa sababu wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu naomba hata tukiamini.
Kwa imani tuongoze mfalme.
Amen.
Amen. Tuongoze Mungu.
Baba, katika jina la Yesu mfalme wa amani, tunakuja mbele zako ikiwa ni siku njema, siku ya neema.
Yes. Ndio Yesu.
Tunakushukuru Jehova kwa sababu wewe ni Bwana.
Ndio Yesu.
Baba, angalia umetuongoza kutoka safarini, kutoka Nairobi mpaka tumefika Murang'a Jehova.
Yes.
Tuna kusudi la kutafuta nyumbani kwa kina Vivian Jehova.
Ndio Yesu.
Katubariki Jehova, katuonole, katufunulia barabara tukaweze kuiona njia ya kufuata katika Vivian.
Ndio Yesu.
Kafungua mawazo ya Vivian akakumbuka barabara ya kwao Jehova, kwa sababu wewe ni Bwana.
Ndio Yesu.
Kamuinua akakumbuka nyumbani ya safari, njia ya kwenda kwao Jehova. Tutashukuru tukisema ni asante.
Ndio Yesu.
Asante Jehova kwa sababu wewe ni Bwana.
Yes.
Kamuinua kaingia katika mawazo yake, changanya mawazo yake ili aweze kufunga Jehova.
Ingia Yesu. Ingia Yesu.
Akumbuke barabara tukisema ni asante.
Yes.
Akikumbuka barabara tutasema ni asante.
Mkumbushe Yesu.
Tunakusifu jina lako kwa sababu wewe ni Bwana.
Ndio Yesu.
Asante Jehova kwa sababu umeweza.
Yes.
Asante kwa yote ambayo umetutendea.
Ndio Yesu.
Asante Jehova kwa kutuinua. Ni kwa pendo la Yesu naomba hata nikiamini.
Ndio. Amen.
Amen. So Vivian, najua maombi yetu tunaweza omba na Mungu akatutendea.
Yes.
Na joto imetandaa. So I think as from now mahali tutaenda ni Mungu atakuwa anatuongoza. Nishikie hivi.
Mungu atuongoze Brian.
Mahali tutaenda ni Mungu atatutendea.
Mungu atuongoze.
Nishikie hivi nitoe sweta.
Nikushikie.
Mungu atatuongoza mpaka tufike mahali tunaenda.
Yes. Na tutafika kwa imani.
Kwa sababu si kupenda kwetu, tusilete back.
Tutafika. Bro,
Si kupenda kwetu kwenda mahali tunaenda, ila ni Mungu atatuongoza. So anywhere we go. So sijui tunaenda njia gani. Mungu ndo atakuwa anatuongoza. Kwa sababu tuko nayo kwa sawa.
Brayo.
Mahali tutaenda ni Mungu atatuongoza.
Bro, kuna mahali, kuna njia nilikuwa nimeona mahali. Sijui kama uliona.
Wapi? Nje, unaona nje, ile njia yenye Vivian alikataa ya kwanza.
Yeah.
Tunaenda kuifuata.
Tabidi.
Hiyo ndo njia mimi nataka. Sasa sijui msiende, tulikuja na hii.
Twende na hii tuone kama tutaipata.
Mm.
Tuende basi. Na mshikilie imani wetu tunaenda, kitu tunaomba ni tushikilie imani mahali tunaenda, kwa sababu bila imani hatutafika.
Vivian, Mungu anatuokoa.
Mungu anatupenda, Mungu atatuinua.
Mungu lazima.
Baba,
Wewe tu.
tunakushukuru Bwana, ni wewe rimba Bwana, Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe
Ni wewe.
Hapa ni kagani?
tu, imba Bwana,
Vivian,
Unaona hii njia?
Bwana.
Twende na gani?
Nje ni gani?
Ni
Hii inaenda wapi?
hiyo unaonaje?
Tufuate hii.
twende.
Ni wewe tu.
Oh, Mungu atuongoze.
Mimi sidhani tukuja hivi.
Lakini unaona huko si pale ndo tulikuwa.
Tulikuja tulienda na hii.
Kwa hivyo tunafaa tuteremke hivi tuchukue hii.
Twende hivi.
Yes.
Bwana, ni wewe
Ni wewe tu.
Najua ni kali.
tu.
Sana.
Bwana,
Bwana. Ni wewe.
ni wewe tu, imba Bwana, Bwana, ni wewe tu.
Bwana. Ni wewe.
Huko mahali una point.
Sina huku.
Ni wewe tu, imba Bwana, Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
ai.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda, oh, ametenda mema, oh, ametenda. Si ndo mahali tumetoka.
Eh.
Ametenda, oh, ainuliwe.
Sasa tujaribu kwenda na hiyo, si ndio?
Eh.
Twende na hii, jaribu na hii.
Alafu
Ainuliwe Bwana wa mabwana.
mimi nita propose. Hata kuna watu wako huko mbele, sijui kama unaona.
Sasa turudi na hiyo.
Hapana, nda propose. Tuende na hii, juu tumetoka usiku ndo tulitoka na stage, si ndio?
Yes.
Sasa tuende huko pale mko, but tukienda tukipata watu tuwaulizia bana.
Oh.
Sana unakumbuka babu yako nini nini vitu kama hizo.
Kitu kama jina hivi.
Sasa tuende basi. Tufuate, wamesema tufuate hii. Sisi tuende na hii, tulikuja na hii, tuende na hii.
Mm.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ukipata watu na jaribu. Hiyo haiwezi saidia.
Ainuliwe.
Hapo mbio sana.
Kwa mbio. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe
Hata simjui.
Vivian, hata ujulikane na mtu.
ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Isijulikane. Hebu nicheck. Mbona kuna ng'ombe?
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema.
Umetenda.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Na hapo kuna njia mbili.
Njia mbili hapa.
Ainuliwe Bwana wa mabwana. Kujeni. Ainuliwe. Ukipata njia mbili,
Yeah.
Tuombe.
kitu yenye inakuanga ni unafika katikati unaomba, then Mungu anakuonyesha barabara. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa amani, nakuja mbele zako tukiwa na maumivu, malalamishi.
Yes.
Jehova, tunakuinua kwa sababu wewe ni Mwokozi. Jehova, angalia kuna njia mbili ambazo ziko mbele yetu.
Yes.
Tunashindwa tena ni njia gani, ila wewe ndio utakuwa kiongozi wetu Jehova.
Yes.
Katuinua, katuonyesha barabara kwa sababu wewe ni Mwokozi.
Yes.
Hatujui mahali ambapo tunaenda, ila Jehova, wewe katuonyesha kwa sababu wewe ni Bwana.
Yes.
Tukituonyesha barabara tukusema ni asante.
Yes.
Asante Jehova kwa sababu wewe ni Bwana.
Yes.
Katika jina la Yesu naomba hata nikiamini.
Amen.
Amen.
Hakuna mtu anakuja.
Kwa hiyo barabara gani hiyo?
Hii ingine ya ng'ombe. Mtu anakuja, hebu tumngoje tumuone.
Tumuulize, si ndio?
Ngoja.
Acha tumuulize.
But maombi pia itasaidia sana.
Unakumbuka nani kweli?
Yo familia Brayo.
Nimeamini Yesu.
Yo familia ni familia nani ni ya nani? Hebu tujue. Ulisema ni familia ya mzae, labda babu yako nini?
Jina hivi.
Unajua ukikuja mahali kama huku, the only way unaweza saidika ni kujua wale watu wenye nani.
Huko ni kuliko kwa babangu, yeye ndo amenunua shamba huko.
Si kwa kuzaliwa.
Ah ah.
Baba,
Anajulikana kweli?
Yeye anaitwa Baba Sara.
Wewe tu Bwana,
Baba Sara. Kwa hivyo tukiulizia hivyo tunaweza onyeshwa
Na Kikuyu anamuitanga Wasera.
Sara kwani ni sister yako?
Wasera. Kwa hivyo niulize Wasera. Tuulize Wasera.
wewe tu. Wewe ndio unajua Kikuyu, mimi sijui.
Sawa. Hata nijaribu kuongea Kikuyu leo.
Bwana ni wewe tu Bwana, ni wewe
Ngoja tumuulize tu tukiwa wote.
Kikuyu.
tu. Imba Bwana, Bwana ni wewe
Kama utamuuliza.
Kwani nakuuliza naogopa man.
tu Bwana.
Tenda ulize. Unajua Kikuyu ndio sijui Kikuyu sana.
Wasera ni wewe tu.
Hawajui nani? Hawajui
Kikuyu.
Kiswahili.
Si wanajua tu.
Ah, brother, ni aje bro? Niwe kwa Wasera.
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 Wasera uliko.
Wasera kwa mwiretu. Wasera. Pia
Oi. Sawa, asante.
toga ni thengio muno atigo. Rathimwo biũ.
Wamesema wamepointi.
Uko na clue si sasa.
Wamepointi ya.
Sasa tujaribu kwenda na hiyo tuone.
Kikuyu.
Hujui Kikuyu.
Bana.
Kwa Wasera.
Unicheke.
Kumbe
Kwa Wasera.
Kikuyu ananishangaza.
Bana, jaba
Wasera.
Kikuyu umeongea ni nani?
anaongea Kisapera bana.
Ni Kikuyu, ni Kikuyu.
Unajua Kisapere?
Amejua Kikuyu.
We, mwana simeongea naye vizuri.
Na by then una nyumba, ni nyumba ama?
Hapana. Wamesema tufuate barabara, amepointi hii.
Ametuambia tu hivi.
Alafu
Eh?
Kwa Wasera.
Wasera mwenyewe ni nani? Ni sister yako? Ama ako huko kwa hao?
Sistangu mkubwa.
Ana staying home.
Ako.
Ah ah.
Huyo ako wapi?
Wako Murang'a town.
Lakini wazee nimechoka alafu
Ama ikuwe ni Wasera mwingine, unajua?
mimi nakuanga na shida ya njaa bwana.
Unajua Wasera ni wengi.
Wa.
Si wewe amenijua huyo kijana, ndio maana akakwambia ni huyu. Si umemuuliza ka anajua kwa Sera, akakuuliza mgani, ukamwambia kwa huyu msichana. Labda anajua kwetu na ananijua.
Naona mjua?
Ni kama anamjua
Sasa ni huko juu huko mahali naona watoto huko.
Naona watoto wako huko mbele.
labda.
Sasa tunaweza enda pole pole hadi huko.
Ah, tunaenda pole pole.
But nimechoka bwana.
Hii nyumba imejengwa juzi juu si kuiacha kama ni huku.
Ndio.
Yeye ikuwa.
Eh.
Na huko naona kuna ma prime land huko na ka western. Hapa mimi ndo naona zangu.
Hebu tuendeni.
Mimi niko najua Kikuyu wananga mashamba. Kumbe mko na mashamba hivi design.
Ziko.
Nzuri kubwa.
Yawe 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 yawe. Yawe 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 yawe. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. Imba imba imba. Imba imba imba.
Imba,
Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitacheza.
cheza,
Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitacheza.
cheza, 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 cheza.
Yesu. Oh. Cheza cheza cheza. Yesu ni wangu, ni wa uzima wami.
Nimemwona anafanya nini?
We, Shiro, unafanya nini bwana?
Ndio Shiro anafanya.
Sinaimba.
Unaruka ruka bwana, unapiga mateke nini?
Kwani ulikuwa unasomea kung fu?
Ama unajua mahali tunaenda.
Nilikuwa nacheza ball kitambo.
Huyu Vivian anajua mahali tunaenda.
Ah ah.
Kama anacheza akienda.
Ni venye nimeambiwa hii njia ni ya kwetu sana, shikwa na furaha tunacheza.
Sasa unafurahia? Hapana, relax, relax tu usicheze.
Hapana.
Unaweza enda hivi kumbe hata siku hiyo, tena tupate tena unarudi. Acha kufurahia sana. Twende tu pole pole tu tujue.
Sawa.
Lakini Shiro ni hivi.
Twende tu pole pole.
Ama Shiro ni Shiro.
Vivian?
Shiro. Oh, jina lako bado ni Shiro, si ndio?
Si ndio?
Vivian Shiro.
Ulituambia Shiro. Unajua mimi nimeshita Shiro, nimeshita Shiro mpaka nimesahau Vivian kumbe ni Shiro.
Shiro ndo Wanjiku.
Wanjiru.
Wanjiku.
Wanjiru.
Wanjiku ni Shiko.
Oh, Njiru.
Wanjiru ndo Shiro. Wanjiku ndo Shiko.
Oh, so Wanjiru.
Eh, ndo Shiro.
Oh, sasa mi in short form Shiro.
Kwa hivyo ni kumaanisha Vivian hata kitambo yeye hata yani amekaa sana hata haoni.
Eh.
Hii nyumba yako amejenga?
Ah, si unaona hata haijamalizwa.
Ama ni kwenyu hujui?
Lakini bro, inaonekana ni kama nyumba hii kata ni hii mwaka hii.
Hii ni mpya, unaona haijamalizika hii.
Ah, tuendelee na safari basi.
Yenyewe saa zingine nzuri kutembea tembea nyumbani.
Guys, kama unajua Vivian, kuna mwenye alisema ni wa kwao, si ndio? Alikuwa anaitwa nani? Alisema huyu Vivian ni wa kwetu. Kama unajua barabara, si tuambie tunaenda wapi? Kama unamjua, si tuambie tunaenda wapi? Then remember, don't forget to subscribe to those channels. We have 3 channels.
Yes.
Beka Vlog, BEKA Official, Brianreality Show. Subscribe to all channels. Na tuendelee kutafuta kwa kina Vivian. So if you know the way, you can show us the way. Unaweza tuambia nendeni hivyo, mpige kona wapi wapi.
Alafu uliza wale watu wa oil.
Alafu we have those ones wenye walikuwa wanasema wanataka holy oil. Holy oil, it is given to those who Hao wenye wametoa pesa, unajua kizungu ilikuja na meli, ililetwa na meli.
Yeah.
So holy oil inapeanwa. Kuja tusimame hapa. Holy oil inapeanwa kwa wale wenye wanataka.
Nasema pande moja ndo watu wananua picha.
Kuja hapa, kuja hapa. So tulisema venye mteule alikuja akatuambia, alisema holy oil, you purchase holy oil. You know the amount yenye alitoa. Alitoa amount ya 5000 if you want holy oil. So if kuna wenye walipata
Kuna wenye tayari washapata. Kuna marisiti hapo.
Merci.
receipt, nilikuwa nazo, I think sijui niko nazo ama sina. Labda nimeacha kwa nyumba kwa sababu time nilikuwa na change. Yes, habari. So time nilikuwa na change, labda niliacha. Nilikuwa nazo kwa longi, nilikuwa napewa naeka kwa longi. So kuna wenye nitawaonyesha ma receipt, nita screenshot all receipt, nitapiga receipt zote picha, nitaweka kwa community yangu ama nitaweka kwa groups za WhatsApp. So kuna wenye walipata holy oil na receipt zimeenda zenye tulipewa tukienda kwa za gari, wamepata hizo receipts. Wewe ni aje? So kuna hizo nini receipts, nitapiga mimi mwenyewe picha, nitawekea community ama niweke zingine nitaweka WhatsApp group za WhatsApp. Hiyo group ya Beka and Brayo, Beka Clan. Nitawekea hapo hizo nini? Hizo screenshot. Nitawapigia hizo picha zote za ma receipt zote, nitawekea hapo. So guys, kuna wenye wamepurchase. If you really need this oil, kwa sababu this oil is the only thing which can lead you anywhere you want. Ni hivyo tuliambiwa, si ndio?
Yeah, hiyo ni kazi tulipatiwa.
Anything you want utapata kutoka hiyo oil. So if you want this oil, it is purchased. You can purchase the oil for only 5000 shillings na utapata holy oil. Kuna wenye wamepata saa hii wako na majibu, they have testimonies. So jipatie holy oil, linda familia yako. Tuendelee na safari.
Yes.
So unaweza imba tu, imba tu tukienda pole pole. Lakini mimi najua nakuanga na shida ya kuchoka na njaa. So penye nitafikia na najua hata sina maji, pale nitafikia ni hapo nitaka.
Lakini hadi jua.
Sasa ungebai maji hadi.
Jua huku jua huku ni kali.
Sasa iko wapi? Najua ni kali. So mahali nitafikia.
By the guys, ambia guys venye tuko na nini, tuko na makofia ni juu ya jua.
Ni jua.
Wanaweza shinda, oh, makofia ni nini jua bwana, hii jua.
Uko na Mombasa naona hadi hakuna tofauti.
Sasa unafanya nini?
Wacha hapo.
Sasa na mimi
Kuna jua.
Acha.
nipe hii.
Ai, sawa tu.
Sasa weka hivyo. So guys, kuna pikipiki inakuja.
Sawa tu.
So itabi kuja ni huku. Inaendea wapi? Hii side mko hii.
Hata
Ndio sawa. Hivi.
So guys, kitu nilikuwa nasema ni mkitoa na makofia. Kwa tukinyang'anya na kofia ni jua ya huku ndio inatuchoma.
lakini nani amezoea Kioko.
Huku nani huyo?
Kioko unajua ni wa nani, ni wa Ukambani.
Hata kama lakini jua ya huku.
Ukambani nayo wamezoea nani? Wamezoea
Mulika tu nenda wapi?
No, jua ya huku.
mambo ya nani?
Mulika tu usiogope, mulika.
Jua ya huku.
Kwa nini unaanza kuogopa?
Unajua pia jua ya huku wenyewe. Kusema ukweli.
Nani amezoea huyu amezoea mambo
Huyu
Mimi
ya
kijana anatuangalia sana.
najua ametufuata kutoka mbali.
Ametuangalia sana.
Ni kama anijua, ananiangalia.
Ametuangalia sana.
Ametufuata kutoka mbali. Mimi naona kwa nyuma yetu hadi mimi nashindwa kwa nini? Unaona?
So mkitoa na makofia, eh?
alikuwa anatufuata.
Huyu si unaona sasa mimi nimechukua ya huyu, huyu ana kofia.
Yeah.
Anyone who can amue anunulie Kioko kofia kwa sababu yake ndio hii.
Amechukua kofia yangu lakini.
Eh?
Hata mimi ninunulie.
Hata Beka
Nibaiwe kofia pia.
Beka amevaa kofia, asiwadanganye. Huyu ndio hana kofia.
Nimevaa tangia toka na nilivaa kwanza
Mimi.
Na ameninyang'anya kofia yangu.
Mombasa imeshaisha.
Eh? But ukiona hiyo kofia yenye ina fit jua, hizi ni zina
Ama tubai kofia kala moja.
ama si kala moja, kala imati.
Kala moja.
Kuna hizi kofia za jua, this opens kofia, unazijua? Hizi za round za kofia.
Najua.
Mimi sipendi hizo.
Hapana, kama upendi, hiyo ni itatusaidia kwa jua, si ndio?
Hizo za safari, yeah.
Mtu anaweza tubai hizo kofia kama nne.
Ni Kioko.
Mimi moja, Kioko moja, Vivian moja, Beka moja.
Asante,
Iko sawa.
Uko na mimi.
Sasa unachukua yangu ni relax.
asante, asante kwa si ulikuwa unanipatia?
Relax bwana.
Hebu
Sasa
So guys, mnaweza tubaia kofia, mnaweza tubaia kofia.
tuonyeshe akina isi.
So that tukienda kwa nia nchi kavu kama huku, mahali tujazoea climate, inaweza tusaidia mahali.
Niko that.
Haya, inafika mahali kama leo mahali tulikuwa kwa gari, ikafika baridi ikaanza. Hata sweta yenye tuko nazo light kama hii. Sasa nikikupatia hiyo endelea kwa baridi huwezi, unaona?
nzito hii.
Hii ni jambo.
Yeah.
Hii ni jumper. Hata mtu anaweza tubaia jackets. Ai.
Kwanza watu wenyewe.
So guys, you can lead us, tuendelee. Tunaendelea tu mpaka pale tutafika. Mimi nikifika nimwambie, nikifika nichoke, njaa ianze. Ni hapo tutalala. Ni hapo nenda kuwasumbua.
Wewe usichoke hapo.
Twendeni.
Usichoke hapo, hebu tuende.
Acha nijikaze tu pole pole. Beka, si unanijua? Unajua mimi njaa ikianza ni hivyo. Hakuna kitu nitafanya.
So let's continue. Wewe Kioko, hebu tuimbie. Bishop. Unajua wewe ni bishop, wache mchezo. You are the bishop of this.
Ati sijui kama utajua.
Eh?
Yesu nitie